Shike weekend kwa kuiangalia klabu ya Simba ambapo kamati maalum ya kusimamia mchakato wa zabuni ya kumpata mwekezaji kwenye muundo mpya wa klabu hiyo imetoa muda wa kuwasilisha maombi ya kuwekeza katika klabu hiyo hadi Oktoba 18 mwaka huu. Mwenyekiti wa kamati hiyo, jaji mstaafu wa Mahakama Kuu Thomas Mihayo, amesema hayo wakati alipozungumza na waandishi wa habari leo hii.
Kupitia taarifa hii, kamati ya zabuni inatamka kwamba nyaraka za mwaliko wa awali, yaani Kiingereza wanaita expression of interest, ziko tayari. Wawekezaji wenye sifa na vigezo wanaweza kuzipata. Hatua hii itafuatiwa na uchambuzi wa mawasilisho yatakayopokelewa ili kutambua wazabuni watakaokuwa wamekidhi sifa na vigezo. Jopo la wadhamini, yani evaluators, wenye sifa na uzoefu limeundwa ili kupitia maombi yote yatakayopokelewa. Baada ya kukamilisha tathmini, wazabuni watakaokuwa wamekidhi sifa na vigezo watapokea nyaraka za zabuni, yani tender documents, kwa ajili ya kuendelea na hatua zinazofuata.
Ikiwa ni kwa upande wa klabu ya Simba. Twende katika timu ya taifa, Taifa Stars, ambapo leo hii Taifa Stars imelazimishwa sare nyumbani ya kufungana bao 1-1 na Malawi The Flames katika mchezo wa kirafiki wa kimataifa uliochezwa katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Rosi Mrutu na taarifa zaidi.
Malawi walitangulia kwa bao la nahodha wao Robert Ng'ambi katika dakika 35 kwa kichwa.
Wanajipanga Malawi, inajazwa ndani, gonga kichwa kule ndani, bao ni moja, anapachika bao nahodha yule wa Malawi.
Mchezaji yule wa timu ya taifa ya Malawi aliwadanganya walinzi, kapiga cross, Gerard Phiri anaikwepa.
Taifa Stars ilisota hadi kipindi cha pili ilipofanikiwa kusawazisha kupitia winga wake Simon Msuva dakika ya 57.
Kona inachongwa na Msuva, jaza ndani kule, cheza golikipa, toa mlinzi yule, referee anasema ni goli kwa Tanzania. Hello, ilimiminwa kona ile Olta,
Tayari mpira tayari ulikuwa umevuka mstari
Tanzania ilifanikiwa kucheza pungufu kwa kipindi cha pili baada ya viungo wake Erasto Nyoni na Muzamil Yasini kutolewa kwa kadi nyekundu.
cheziwa foul Erasto Nyoni pamoja na Mbulu Richard. Kunatokea mtafaruku baina ya wachezaji hao. Kadi nyekundu kwa Erasto Nyoni, ni straight red card. Wanaondoka sasa. Kadi ya pili ya njano, red card. Kadi ya pili ya njano, hatimaye kadi nyekundu.
Kocha Mholanzi wa Malawi Ron van Genden alitolewa kwenye benchi kwa kosa la kuingia uwanjani.
Alikuwa yuko uwanjani kabisa kwenye pitch ile.
kabisa.
Na baada ya mchezo huo wafungaji wa mabao yote walizungumza.
Kiukweli kwanza mechi haikuwa nyepesi, na kuhusu kutengeneza nafasi, kweli nafasi zilikuwa chache, lakini mwalimu ameona hilo atarekebisha kwa sababu mechi bado tunazo nyingi. Ila tunashukuru pia kwa matokeo tuliyopata, ni ushirikiano ambao tumeonyesha kama mechi iliyopita ile na Botswana, na mechi hii pia tumeonyesha ushirikiano mzuri, mwalimu alitoa maagizo, tumeweza kuyafanya na goli tumeweza kurudisha, basi tunashukuru Mungu.
No, thanks a lot. I think it was a game of two halves. We controlled the game in the first half. We had so many chances that we could have had to score 2 or 3 goals. Second half, I think we struggled a little bit with the heat. We dropped a little bit at the back. But yeah, it was a good game. We gave everything that we wanted to give. I think happy with the performance.
Okay, hiyo ni matokeo hayo ya timu zote mbili, Taifa Stars pamoja na The Flames. Timu ya taifa ya vijana chini ya umri wa miaka 20 Ngorongoro Heroes imecheza michezo miwili ya kirafiki dhidi ya timu za ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, Azam FC pamoja na Ruvu Shooting katika uwanja wa JMK Park. Katika mchezo wa kwanza Ngorongoro inayofundishwa na Mdenmark Kim Poulsen ilifungwa goli 1-0 na Azam FC kabla ya kushinda magoli 3-0 dhidi ya Ruvu Shooting. Na baada ya michezo hiyo, Poulsen alizungumza na mwandishi wa kituo hiki.
The purpose is to get some match experience for the Ngorongoro boys.
Malengo ni kupata uzoefu wa Ngorongoro Boys.
We have started the camp.
Tumeanza kambi na tumekuwa kambini kwa wiki sasa, tukiwa katika mafunzo kila siku.
We have been in camp for 1 week, training every day. And this week the Vodacom Premier League is off because of Taifa Stars is playing today.
Na wiki hii VPL imepumzika na kwa sababu Taifa Stars inacheza leo. Kwa hiyo tuliona ni fursa kwa timu za VPL kama wangependa kucheza na Ngorongoro Boys.
So we thought it was a good opportunity to ask some of the Vodacom Premier League if they would like to play against the Ngorongoro boys. And we had the first game early this morning against Azam.
Tumekuwa na mechi ya kwanza leo asubuhi dhidi ya Azam na ilikuwa ni mechi muhimu kwa vijana wetu.
It was a very competitive game, very good game for our boys.
Na sasa tuko katika nusu ya pili dhidi ya Ruvu Shooting na ninaamini itakuwa mechi muhimu pia kwetu.
And right now we are starting on the second half against Ruvu Shooting, and I'm sure that will also be a good game for us. This friendly match, we continue the camp, and the purpose of this camp is, first of all, get the selection of the players.
Baada ya mechi hii ya kirafiki tunaendelea na kambi yetu ili kufanya uchaguzi wa wachezaji. Tumekuwa na wachezaji karibu 50 katika kambi na kwa hiyo tunawapunguza taratibu na mwisho wa kambi tutajua nani atafaa kucheza nafasi gani.
We have been around 50 players in the camp, and then we are reducing and reducing. So when this camp
Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe na Waziri wa Habari, Utalii, Utamaduni, Michezo wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar Rashidi Ali Jumaa wamekutana jijini Dar es Salaam kutafuta suluhu ya Zanzibar kuvuliwa wanachama wa shirikisho la soka barani Afrika CAF. Mkutano huo ulihusisha makatibu wakuu wa wizara zote ya Muungano na Visiwani na wajumbe mbalimbali wakiwemo Rais wa Shirikisho la Soka Tanzania TFF Wallace Karia, lengo likiwa ni kuwasilisha taarifa ya awali ya shirikisho la soka Zanzibar ZFA kuvuliwa wanachama wa CAF.
Nafurahi kusema walifanya hii kazi vizuri sana, wamekamilisha, wakatupa taarifa na mwenzangu kwamba wamekamilisha kazi, ndipo tukaomba kikao sasa kiitishwe, watupitishe rasmi kwenye maamuzi walioyafanya na ushauri wanaotupa sisi. Kwa hiyo tumekuwa na mfululizo wa hivi vikao, na hiki kikao sio cha mwisho. Sisi tutapokea leo maoni na ushauri wa wenzetu makatibu wakuu. Mimi na mwenzangu tutaangalia sasa tufanye nini kuhusu hayo maamuzi, na maana na sisi lazima tukae chini tujiridhishe. Si ajabu tuko na kikao kingine Zanzibar, ndipo ambapo tutawaita kuweza kuwapa kauli yetu ya mwisho.
Kwa utamaduni wetu huu wa mashirikiano tumesema hatuna majibu mpaka tukae wawili kwa pamoja tutoe majibu ambayo yanalingana. Kwa hivyo ndugu zangu waandishi, ni wazi kwamba kuna mengi tutaelezwa, halafu na sisi sasa tutachukua hizo hatua za kutazama namna gani tunalichukulia hatua hili suala.
Mwanamama mwenye umri wa miaka 30 Juliana Daniel Shonza atakuwa naibu waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo akichukua nafasi ya Mama Anastasia Wambura kufuatia mabadiliko madogo ya baraza la mawaziri yaliyofanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Magufuli leo. Taarifa ya mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu mjini Dar es Salaam leo imesema kwamba Mama Juliana Shonza mwenye umri wa miaka 30 ambaye ni mbunge wa viti maalum CCM pamoja na wateule wengine wapya wa baraza la mawaziri wataapishwa kesho kutwa siku ya Jumatatu. Mama Shonza atakuwa chini ya waziri wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo ya Dr. Harrison Mwakyembe ambaye aliingia Machi ofisini hapo Machi 23 mwaka huu akichukua nafasi ya Nape Nnauye aliondolewa katika nafasi hiyo. Hiyo ikiwa ni katika mwendelezo wa taarifa hiyo. Timu ya Mawenzi Market ya mkoani Morogoro imekubali kichapo kingine kwenye uwanja wake wa nyumbani dhidi ya timu ya JKT Mlale kwa goli 1-0, goli lililofungwa katika dakika 15 ya mchezo katika kipindi cha kwanza. Bao la JKT Mlale limefungwa kwa mkwaju wa penalti mara baada ya mchezaji wa timu hiyo kufanyiwa madhambi ndani ya boksi la 18. Taarifa zaidi na Robert Mayungu kutoka mkoani Morogoro.
Kabla ya pambano hilo kuanza, niliongea na makocha wa timu zote mbili kuhusiana na maandalizi ya mchezo huo na utimamu wa wachezaji wao kwa ujumla.
Sisi ndio timu kongwe kwenye ile kundi, lakini pia sisi ndio timu kongwe kwenye ligi daraja ya kwanza. Tupo kwenye ligi daraja ya kwanza takriban miaka 6 ama 7. Kwa hiyo naweza nikasema changamoto ipo kubwa sana, lakini tunaamini sisi ndio wakongwe, sisi ndio wenye mpira wake ligi daraja ya kwanza. Mawenzi ndio wanakuja juzi tunawakaribisha. Na leo hii mechi ni kama tunawakaribisha wao waje waone ligi daraja ya kwanza inakuwaje, wawepo kwenye ligi daraja ya kwanza, kwa sababu najua hata kama watapanda ligi kuu hawatakuwa na uwezo wa kuweka ushindani kwenye ligi kuu. Ligi ni ngumu, unahitaji kucheza ligi daraja ya kwanza muda mrefu uweze kugain na baadaye ndio upande kwenda ligi kuu.
Timu ya Mali imeondolewa kabisa kwenye mbio za kufuzu kombe la dunia baada ya matokeo ya suluhu na Ivory Coast kwenye mchezo wa kundi C uliochezwa usiku wa jana katika uwanja wa Machi 26 mjini Bamako.
Matokeo hayo yanaifanya Ivory Coast iendelee kuongoza katika msimamo wa kundi hilo huku ikiendelea kushika mkia. Ivory Coast imemaliza na pointi 8 katika mechi ya kwanza, lakini italazimika kusubiri matokeo ya mchezo kati ya Morocco yenye pointi na Gaboni ya 5 kujua mustakabali wake wa kwenda Urusi mwakani au la. Morocco watawakaribisha Gabon katika uwanja wa Mohamed mjini Casablanca kuanzia saa 4 kamili usiku, hiyo ikiwa ni mfululizo wa mechi hizo. Twende katika mapumziko, tutarejea tena kwa ajili ya habari nyinginezo za kimichezo. Karibu kwa mara nyingine tena, tuelekee kule Hispania ambapo mashabiki wa soka nchini Hispania wameendelea kumnyima raha Gerard Pique baada ya jana kubeba mabango ya kumkebei wakati wa mchezo wa kundi G kufuzu fainali za kombe la dunia mwakani Urusi dhidi ya Albania. Taarifa zaidi na Mohamed Mohamed.
Pique hakumaliza mchezo huo baada ya kutolewa dakika ya 60, nafasi yake ikachukuliwa na Nacho, huku Hispania wakiibuka na ushindi wa 3-0 mabao ya Thiago Alcantara, Rodrigo na Isco. Mashabiki wenye hasira walikuwa wakitoa maneno ya kejeli kwa Pique kutaka aondolewe kwenye kikosi cha timu ya taifa baada ya kuunga mkono Katalunya kujitenga kutoka Hispania. Wapo waliobeba bango kumkandia Pique kufuatia tetesi za kuachana na mpenzi wake mwanamuziki Shakira. Mara ya mwisho Pique kuonekana na Shakira ilikuwa nchini Argentina mwezi Juni mwaka huu walipokwenda kwenye harusi ya Lionel Messi. Pique amejikuta anageuka adui wa mashabiki wa soka Hispania kutokana na kuunga mkono wazi Katalunya kujitenga.
Haya basi, mabingwa wa Tanzania Yanga hapo kesho saa 10 jioni, saa 1 usiku watateremka uwanja wa Azam Complex Chamazi nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam kumenyana na KMC ya Kinondoni katika mchezo wa kirafiki. Mechi hiyo itaonyeshwa moja kwa moja na channel ya Azam Sports 2 ya Azam TV na itakuwa ni saa 1 jioni na si saa 10 jioni, ni saa 1 jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Yanga inatakiwa kutumia mchezo huo kama sehemu ya maandalizi ya mchezo wake ujao wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara dhidi ya Kagera Sugar mjini Bukoba Oktoba 14 mwaka huu, na KMC inapasha kwa mechi zake za ligi daraja la kwanza Tanzania Bara ikiwa ni katika mfululizo wa mwendelezo wa michezo hiyo. Kuzorota kwa mchezo wa riadha mkoa wa Mtwara ni matokeo ya ukosefu wa viongozi makini wa kusimamia mchezo huo, hali iliyosababisha baadhi ya wachezaji kujiondoa. Pamoja na hilo, ukosefu wa uwanja na maeneo kufanyiwa mazoezi ni changamoto nyingine inayotajwa kusababisha riadha isiwe imara mkoani Mtwara. Mohamed Mwaya na taarifa zaidi.
Omar Rashid Nyenje ni mwenyekiti wa chama cha riadha mkoani hapa. Anasema mwamko mdogo wa wakazi wa mkoa huu ni kikwazo kikubwa kutokana na wanamichezo wengi kujikita kwenye mchezo wa mpira wa miguu pekee, licha ya kuwa na timu ambayo inatarajia kwenda kushiriki mashindano hayo ngazi ya taifa.
Kuto kuupenda michezo yenyewe ule wa riadha. Yaani wanakimbilia sana kucheza mpira wa miguu. Unaweza ukawakuta wanacheza hata kwenye mafukuti watoto, sehemu ambazo vile vile hatarishi, lakini sehemu za uwazi ili wajifunze kukimbia tu mbio za kawaida, hata kwenye uwanja wa mpira hawakimbii, hawafanyi hivyo. Kwa hiyo nafikiri ni jadi sijui, lakini sio jadi, isipokuwa kupenda ule mchezo wa riadha. Wanaona mchezo ambao kwao sio ambao utawapeleka mbele.
Mbali na mwenyekiti huyo kuzungumzia ushiriki mdogo wa wakazi wa Mtwara kwenye michezo ya riadha, lakini anabainisha kuwa mchezo huo kukosa wafadhili kama ilivyokuwa kwenye michezo mingine.
Kama hauna uwanja ambao unamvutia mchezaji aje kufanya mazoezi pale, huwezi kupata maendeleo au hamasa ya wachezaji kuja kwenye kiwanja hicho, kwa sababu kiwanja hicho hakihusiani na mchezo ule. Na vile vile kutokuwa na ofisi ambayo watu wote watambue kwamba mimi nataka kwenda kujisajili jambo la mchezo, utafika wapi? Hamna ofisi. Kwa hiyo wanabaki nao wanatangatanga tu.
Ili kufanikisha dhamira yao, serikali na wadau mbalimbali wanatakiwa kuanza kutatua kero za washiriki pamoja na maeneo ya kufanyia mazoezi ili wachezaji waweze kupata hali ya kujitokeza na kushiriki katika mchezo wa riadha. Mohamed Mwaya, Azam Sports, Mtwara.
Sana Mohamed Mwaya, na nikupitishe kwa ufupi tu sekunde kadhaa tu, ambapo sasa hivi michezo kadhaa inaendelea. Mchezo kati ya Sweden na Luxembourg kwamba Sweden imeibuka na ushindi wa goli 8-0. Sasa hivi mechi hii imemalizika, na hapo baadaye Bulgaria watacheza na Ufaransa. Lakini mechi nyingine ambayo imemalizika ni Bosnia Herzegovina imefungwa magoli 3-4 na Ubelgiji, na mchezo kati ya mwingine wa Gibraltar walikopo nyumbani kucheza na Estonia, na Estonia kushinda magoli 6-0. Na kwa Afrika kama ulivyosikia ni kwamba timu ya Afrika Kusini imeshinda magoli 3-1 dhidi ya Burkina Faso, na Cape Verde ikatoka suluhu. Ndio sasa hivi mechi imeanza dhidi ya Senegal dakika 19, na Uganda the Cranes wakiwa nyumbani wamelazimishwa suluhu na Black Stars ya kule Ghana. Hii michezo baadhi yake imeshakamilika na mingine bado inaendelea na bado itakuwepo mingine usiku. Kwa sasa hatuna mengi, basi tukutane kesho katika mfululizo wa Mshike Mshike, lakini usisahau mechi ya Yanga na KMC ni saa 1 kamili usiku. Kwa hiyo basi usikose kutufuatilia hapo kesho kuanzia saa 12 jioni. Kwa sasa sina mengi, alamsiki.